Shabiki wa Simba ambaye yeye alikuwa kule visiwani Zanzibar, na kwa taarifa zake ni kwamba alikuwa kule pamoja na timu ya Simba ambayo iliweka kambi ya takriban siku 8 kwa ajili ya maandalizi ya kuja kumnyoa Mwarabu au kumuondosha Al Ahly kwenye michuano hii ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Leo ni robo fainali ya kwanza hapa Benjamin Mkapa. Tumsikie maandalizi alivyoshuhudia kule, kilichofanyika, wachezaji morali yake, je, kinakwenda kufanyika vizuri na hatimaye Simba inaisaka nusu fainali kutokea hapa kwa Mkapa. Vipi baba?
Na kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha siku ya leo. Tuko hali nzuri, japo mwenzetu kidogo amepata mtihani. Hii kazi ya Mwenyezi Mungu tunaombea, na waliofariki alale mahali pema, majeruhi wapone. Hii kazi ya Mungu hatuwezi kuingilia nini.
Umenidokeza kwamba ulikuwa kule Zanzibar na timu. Tuambie siku 8 za wachezaji wa Simba kule Zanzibar, nini hasa kilikuwa kikizingatiwa hasa?
Mimi kwanza natokea tawi langu la Kariakoo pale Zanzibar. Watu wote wananifahamu na tulikuwa bega kwa bega na viongozi, tulipokea timu nzuri, tulipo ushirikiano kweli, kulikuwa kuna mambo yalikuwa vizuri kabisa. Mazoezi yalikuwa vizuri, ingawa tulikuwa tumezuia watu kuingia uwanjani kila kitu kwa usalama kama mwalimu alikuwa anataka watu, hata mechi iliyochezwa watu wasiingie uwanjani, ilikuwa kama hivyo.
Utulivu wa kule Zanzibar na wachezaji walivyokuwa, unaamini unakwenda kuinyanyua Simba leo hii?
Kwa kweli utulivu ulikuwa hali ya juu sana. Wachezaji walikuwa wanafurahia kwa sababu alikuwa hakuna mambo ya kuchelewa, sio kufanya nini. Timu kwa mazoezi, time mazoezi ilikuwa iko vizuri.
Morali unaizungumziaje?
Katika kitu ambacho kilikuwa kikubwa hicho moral. Na kila mchezaji alikuwa na hamu ya kuicheza hii mechi ya leo. Na hatuna wasiwasi nayo na timu kabisa.
Unaamini kambi ya Zanzibar inakwenda kutoa mafanikio au matunda leo hii?
Hatujawahi kufeli hatua Zanzibar tukipewa timu. Hatujawahi kufeli hatua Zanzibar tukipewa timu.
Kumbe timu mliletewa nyie kule.
Makusudi ukiona sio maisha yote. Tulifeli mwaka mmoja ile 83 nini kombe la kafu kwa matatizo sio yetu sie. Wao wenyewe, lakini kwa Zanzibar timu ikija hatufeli.
Kwa kumbe mlikabidhiwa timu bana hii ya kwenu.
Sasa mtu amekuja nyumbani tunakabidhiwe nani? Sisi hatukupewa sisi wenye timu Simba.
Kwa za chini chini, kwa hiyo Mwarabu kazi anayo.
Sisi tunazo goli zetu tatu. Hizo tu hizo hatuna nini?
Tatu zinatoka visiwani.
Na tumeshasema goli la kwanza, la pili hatushangilie, la tatu ndo tunashangilia.
La kumaliza shughuli.
La ile la mwisho goli la tatu.
Kwamba watu hakikishia kutokea kule nusu fainali ipo safari hii.
Haya, Mwenyezi Mungu leo mwaka huu mwaka wetu. Ndio maana kwa tuona hata hapa nimefunga hapa nasubiri ni iftari hapa na alafu niingie uwanjani.
Shukrani sana.
Asante sana na kazi njema.
Asante.